Kuntu aghtasilu ana wa nabii, nilikuwa nikioga mimi na Mtume katika chombo kimoja. Wakilana
Maalim, hadithi hii kwa kileo haingii akilini kabisa hii.
Ha?
Kwa kileo haingii akilini kabisa. Ikiwa kutawadha watu wataka mandro, watawadha twaili min inain wahid.
Tufundishwa namna gani ya kuconserve maji.
Lakini hiyo sasa kukonserve, utakuta watu na akili zao kwa fungua mfereji utafikiri waoga.
Hatujui namna ya kuconserve maji, hatujui namna ya kuconserve chakula.
Kabisa.
Watu kwenye nyumba moja wameishi miaka 50, maisha chakula chabakia, mkokoa vipimo hakuna. Watu waishi kwenye nyumba moja, ndoo moja ya maji haiwatoshi. Kwa hakuna maji, basi watu wamebabaika kabisa. Kuntu aktasilu ana wa nabiyu min ina'in wahid wa kilana junubun, na sote tulikuwa na janaba. Wa kana yaamuruni, na alikuwa akiniamrisha mimi, faataziru, ili nitukue nguo ya kujifinika, nguo ya kufinika baina rukba, baina ya kitovu na nini. Kisha fayubashiruni wa ana haidhun, na akaniembrace, akanihug na mimi nina hedhi. Wa kana yakhruju ra'sahu, ilikuwa akitoa kichwa chake ileya, wa huwa mu'takifu, na yeye yuko kwenye itikafu. Manake nyumba ya Mtume na nyumba ya meshikana pale. Faaghsiluhu, na nikiosha kile kitu, wa ana haidhun, na mimi na hedhi. Hapa tufundishwa nini? Kwamba inaruhusiwa kutumia maji mamoja baada ya janaba. Na pia twafundishwa kwamba mwaweza kutumia chombo kimoja na nyinyi mna janaba bila ya pingamizi. Hapa haionyeshi yale maji walikuwa wakiteka vipi, lakini mteko hauharibu maji. Kuteka maji hapa, wewe wateka mkono kama chombo. Madhhabi yote matatu haina taabu. Abi Hanifa kwake Maji yakiwa ni kidogo, ukitia mkono ushayaharibu, ushafanya mustamal. Shafi asema la, mkono ni chombo, wewe utukua ule mkono ili ni chombo cha kutekea, unatia nia iktirafu. Na Abi Hanifa, Abi Malik pia ni hivyo hivyo, na Hanbali ni hivyo hivyo. Mila na desturi za Kiarabu kabla ya hapo ilikuwa hayakubali haya, mtu kuoga na mkewe ilikuwa hayakubali, lakini Mtume akaja akayaondosha. Na kuna mambo Mtume ameyafanya yalikuweko jahilia, Uislamu kaadopti, na vitu vingine havikuadopti, na Qur'ani ikakubali kama dia. Mtu akiua kuna dia unalipa. Katika jahilia ilikuweko dia, lakini Uislamu ikaja ikaeleza dia kwa uzuri zaidi. Dia ya kumtoa mtu jito, dia ya kumvunda mtu mkono, dia ya hiki, dia ya hiki, na vipi itafanywa. Hadithini pia yatuonesha ile openness ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, kwamba hakuna masala ya haya baina ya mke na mume. Mume ndio mtu peke yake ambaye ataona uchi wa mwanamke. Mamake na babake hawataona, wewe ndio utakayeona. Kwa hivyo lazima iondoke ile haya, sio mpaka watu wazime taa. Kisha tuko masala ya kifikihi, tumesema yale maji hayanajisiki kwa kutekwa, isipokuwa kwa Imam Abi Hanifa. Hapa pia twafundishwa ile moral lesson kwamba usafi wa mwili wa kiwiliwili na pia kutunga ibada inakwenda sambamba, inakuwa exist, kwamba mwafanya mwatoa uchafu pamoja, na kisha nasema kila na junubu, sote tulikuwa majanaba. Na kisha pia kana ya amuruni fa ataziru, aliniamrisha mimi nifunge, kuonesha kwamba waweza kufanya mubashara baina rus baina, bora isiwe katika zile danger areas. Akamwambia eka neno. Na hapa inaonekana kwamba ile physical affection kama kumembrace, kissing, nini inaruhusiwa, bora usifanye kitendo.
Na hapa tufundishwa kwamba hedhi ni kitu natural, si kwamba mwili wake ni najisi. Mwili wake isipokuwa ile damu yenyewe ndio najisi, it's impure. Na hapa kuondoa ile itikadi zilikuwako kwamba mwanamke akiwa na hedhi ni mchafu. Wa fi riwaya anha, na riwaya itokanayo kwake yeye Sayyidina Aisha, kanat ihdana, ilikuwa mmoja wetu, idha kanat haidhan, anapokuwa una hedhi, fa arada nabiyu an yubashiraha, mtume akataka kuwapiga makamama, kufanya wa embrace, amaraha an tatazira
Tatazira fi fauri haidhatiha.
an tatariza fi fawri haidhatiha, aifinike kwa nguo, afinike ile sehemu ya hedhi, thumma yubashiruha.
Tayib.
Wa ayyukum yumliku irbahu, na yoyote awezaye kujiziwia. Kuna watu wengine hawawezi, wengine wakiona kitu kimeangikwa tu basi wa tayari kickstart. Kama kana nabii sallallahu alaihi wasallam yamliku irbahu, kama mtume alikiweza. Mtume akilala kwenye hadithi ya nyuma na Ummu Salama wakajifunika nguo kabisa, wakalala bampa tu bampa, na alikiweza kujiziwia. Na wewe kama waweza kujiziwia, ahlan. Wa ayyukum yamliku irbahu, na yoyote ambaye aweza kujiziwia ajiziwie. Wa Abi Said al-Khudri, imepokewa kwa Abi Said al-Khudri. Huyu amepokea hadithi nyingi sana, na alikuwa mtu Mwenyezi Mungu alimpa photographic memory. Hata Sayyidina Abubakar alipotaka kukusanya Qur'ani alimuita Abi Said al-Khudri, akamwambia, Abubakar, utafanyaje kitu ambacho kwamba mtume hakufanya? Kwani mtume alikuwa hajui? Akamwambia, mtume alitujua sisi kwamba tuwaweza kuhifadhi hii Qur'ani yote iko. Sisi tukiondoka itapotea. Akawa convinced. Ndio katika watu waliokusanya Qur'ani mmoja ni Abi Said al-Khudri na Ubay bin Ka'b na Sayyidina Ali na Ibn Abbas na Zaid na wachache katika masahaba. Abi Said al-Khudri wakati wa hadithi huyu pia akaleta fujo. Wakati Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz akamwambia la la la, halitowezekana, kutatokea hadithi nyingi, watu wengi watamzulia mtume, lazima tukusanye na masahaba, nyinyi mtaondoka, Manake masahaba walikuweko kwa kidogo, kwa miaka mingi imepita, wakachelea kwamba ndio utaona hadithi za Abubakar na Umar ni kidogo, kwa sababu walikuwa hawako, na zikiweko huwa zimepokewa na wale wengine
Zilikuwa zimpokea na wale waliowaona,
walioona wale ya kwamba ndio kuona Abdullah bin Umar ana nyingi amemsikia babake, japokuwa hasemi nimemsikia babangu, kwa sababu alimsikia na Mtume pia, alikuwa wakati wa Mtume. Abdullah bin Abbas ni zile zile, na Sayyidina Ali wote hao zikusanywa zote yajua zaidi, kwa sababu Mtume anasema ana madinatul ilmu wa aliyun babuha. Basi kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi adha, alitoka siku ya Eid al-Adha au fitri au Eid al-Fitri. Hii yaitwa Eid al-Adha, haiitwi Eid al-Hajj. Watu wengine husema Eid al-Hajj, si sehemu ya haji, si sunna za haji, si wajibatul haji, na ilikuweko kabla ya haji, iliswaliwa kabla ya haji kuweko, ikiitwa Eid al-Adha, na imeendelea kuitwa Eid al-Adha. Watu waiitao Eid al-Hajj hutaka kuleta utata, ili manake tuswali kama watu waswalivyo kule Maka. Eid al-Adha si Eid al-Makan. Wajua kuna ibada nyingine ni za makani, za mahali, imehusua pale peke yake, kama Arafa. Arafa ni makani, hakuna Arafa kwingine. Kwingine kuna swaumu, kule hakuna swaumu, kule kuna kusimama, ni ibada makani. Sasa na Adha ni zamani, watu wote waswali Idi ile. Waswali Mtume aliswali lini? Mtume aliswali tarehe 10. Na ukiswali tarehe 9 huna swala ya Idi wewe, kwa sababu utakuwa katika ile nasi ya Qur'ani umetoka walfajri wa layalin ashar, itakuwa wako 9 ashar. Lazima umalize siku 9, siku ya 10 ndio utaswali Idi. Waweza kuswali Idi hata tarehe 11, 12 kwenye ayami tashriq,
lakini si kabla.
si kabla. Kabla hakuna Idi. Ni kama kuswali witri alasiri. Unswali witri lakini unswali sitemu yake. Sasa ila almusalla famarra ala nisai, akawapitia wanawake, kuonesha kwamba Mtume akiwa address wanawake na wanaume, akamwambia ya maashara nisa, enyi wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka, kuonesha kwamba sadaka ni kitu kikubwa sana, mpaka Mtume kwenda kuambia, ambia bwana, mimi naona fa inni raaitukunna akthara ahli nar, mimi mmeona nyinyi wengi mtaingia motoni. Wale akamwambia Rasulullah, walima ya Rasulullah, kwa nini? Ambia nyinyi ila zenu tukthirna allana, nyinyi mwakithirisha sana laana, kulani kitu. Saa zote mwatukana watu, saa zote mwatukana situations, hamumsalimishi mtu, ni kurambaramba watu tu. Manake mpaka utamwambia mwana, hebu niata bwana, mambo yenu ya harusini usiniletee hapa. Akija utafunguliwa chapter tu ya kulani, kisha utakfurna alashira, na makanusha wema. Utaketi na mwanamke miaka kwa mikaka, umempa kila kitu, kitu kidogo kitokea tu atasahau yote. Ndo tukfurna alashira, manake ukataa kabisa, ufinika ule wema wote na huwezi kushindana naye. Na mtu akishindana na mwanamke atashindwa tu. Kisha Mtume akamwambia, ma raaitu min naqisati aqlin wa dini, sijaona watu ambao kwamba ni wapungufu wa akili na dini kama nyinyi. Kwa akili aweza kuwa msomi, lakini ile akili yake saa nyingine haitumii, emotions za mkontroli. Wewe ukamwambia mwanamke, mimi bana, huyu mtu mimi simpendi kabisa, amenifanya kadha kadha, basi atamtukia yule mtu kukushinda wewe uliomwambia
Ataitia kwenye redio Rahma.
kabisa. Ni very emotional, very very emotional. Ndio Mtume sema naqisal aqlin wa dini. Wakasema wanawake sasa, upungufu wa akili na dini ni upi? Mtume akawaambia
Maalim ودين أذهب للب الرجل الحزم من إحداكن بعد نقصان العقل ودين
baada
بعد عقل ودين أذهب للب الرجل حازم من إحداكن.
naqisati aqlin wa dinin adhhaba lilubi.
طيب نعم.
Ambao kwamba una upungufu, una uwezo wa kutukua ile akili ya mwanamume. Lub ni akili. Arrajulu, mtu mwanamume, alhazimi, ambayo kwamba yuko sawa sawa, ambayo yaweza kuondoa akili ya mwanamume thabiti. Mwanamume akawa vipi? Akakontroliwa na mwanamke, akatoka yeye akaelezwa kila kitu, akifika kwa yule sema wallah bibi, wewe mwanaume mwanamume gani wewe, di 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 di, manake waweza. Ndio adhhaba lilubi rajuli alhazimi min ihdakunna, kuliko mmoja wenu aweza kumbadilisha mwanamume. Kulna, tukamuuliza, wama nuksani aqli, upungufu wa akili na dini ni upi? Ama upungufu wa akili ni kuwa shahidi wa mwanamke ni nusu ya shahidi ya mwanamume. Mwanamume mmoja akiona mwezi wakubaliwa, wanawake mpaka wawili, kwa sababu very emotional, aweza kukataa, aweza kuwa pengine mmoja amemsikia amesema umeandama kwa kuamtukia yule au kuandama. Na upungufu wa dini ni kwamba mmoja wenu uketi siku kadhaa bila ya kuswali na kufuturu katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu atakuwa na hedhi. Ile hedhi itamziwilia kuswali na kufunga, ndio nuksani ya akli wa dini. Qala wama nuksan, akaulizwa alaysa shahadatu almar'u mithla nisfi shahadatu rajuli, haikuwa shahada ya mwanamke ni kama ni nusu ya shahada ya mwanamume? Kuna bala, wakasema kweli, fadhalika min nuksani aqliha. Alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, hamuoni kwamba akiwa na hedhi haswali wala hafungi? Kuna bala, fadhalika nuksani diniha, hiyo ndio upungufu wa dini yao. Katika hadithi hii tunaonyeshwa kwamba hakuna kitu kitaokoa watu kama sadaka. Sadaka zitawatoa watu motoni ziwatie peponi. Sadaka itakuondoa kwenye balaya. Na ilikuwa nini siku ya Idi, kukawa kisha kaoneshwa namna gani wanawake kulaani watu ni kusema maneno mabaya mara kwa mara, saa zote Ni kusengenya, saa zote ni kutukana, saa zote ndo akaambiwa kwamba wataingia motoni sana.
La hawla. La hawla. La
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahu wa rasuluhu alam.
Adabu naum.
Naam,
Adabu naum.
adabu naum.
Tayeb.
Kila kitu kina adabu yake. Adabu ni kitu ambacho kwamba lazima kipatikane katika kila ibada na katika kila hali ya binadamu. Kwenye kujenga kuna vitu havijengi, lakini ni muhimu viweko. Huwezi kupata mjengo mtanga, huwezi kujenga na mtanga peke yake, lazima wataka chuma, wataka simiti, wataka udongo, wataka nini. Kwa hivyo, na pia vile vile katika mambo yataka kuwa na adabu. Kila kitu